Jukumu langu kubwa leo tarehe 5 ya mwezi wa 7 mwaka 2016 ni kukukaribisha wewe katika Clouds Habari. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Siku ya Jumanne hizi hapa ni Habari Tanzania. Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ameeleza kuwepo kwa dalili zinazoridhisha kuelekea Tanzania ya viwanda kama alivyoahidi Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Taarifa ya Ntebashima Edward inasomwa na Asia Matona, yenyewe inafafanua zaidi kwa
Moja ya shauku kubwa ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ni kuona viwanda vikitawala kila kona ya nchi.
Nataka niwapelekee salamu wale waliovimiliki hivyo viwanda, lazima waviendeleze, wasipoviendeleza tunavinyang'anya, tunawagawia watu.
Shauku hiyo inamgusa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ambaye anaeleza kuwepo kwa dalili nzuri kuelekea hatua hiyo. Dr. Shein anatumia maonyesho ya kimataifa ya Sabasaba kutoa mtazamo wake kuelekea Tanzania ya viwanda.
Nimeona upande wa VETA na upande wa SIDO mambo makubwa sana. Kwa hivyo Tanzania viwanda inawezekana sana na lazima tuanze kama alivyosema Rais Magufuli, na sisi vile vile Zanzibar tumeamua hivyo hivyo tangu miaka 5 iliyopita, lakini spidi yetu haiendani na kasi kwa sababu ya uchumi wetu, lakini bila viwanda nchi haiwezi kuendelea sana.
Moja ya jambo ambalo linamsikitisha Dr. Shein ni tatizo la Watanzania kuendeleza utamaduni wa kutothamini bidhaa zinazozalishwa nchini.
Nimeona baadhi ya vyakula vya kawaida tu vya hawa wajasiriamali vimenivutia sana, packing nzuri kama zile za Ulaya, lakini tatizo letu watu hawathamini vyetu. Mie wito wangu kwamba kwanza wananchi waje watembelee haya maonyesho, waje waone, halafu tuthamini vyetu.
Wajasiriamali wadogo ni miongoni mwa wanaoathiriwa na utamaduni huo, lakini sasa wanaamini katika ujio wa viwanda.
Mchango wetu sisi tunashukuru viwepo hivyo viwanda vizidi kutusaidia sisi tufanye vitu vizuri, kwa sababu sisi tunatumia mikono. Vikiwepo viwanda, tukipeleka bidhaa zetu tutafanya kitu kibora zaidi ambacho tutawashinda hata Kenya, hata Uganda, kwa sababu wako mbele zaidi kwa ajili ya kazi za mikono.
Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS mwaka 2015, Tanzania bara ina viwanda 50,776.
Asante sana Asia Matona pamoja na Ntebashima Edward. Waislamu nchini kesho wanatarajiwa kuswali swala ya Eid al-Fitri, ikimaanisha kukamilika kwa ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Taarifa iliyotolewa na Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa Salum jioni hii, ibada ya Eid al-Fitri itafanyika kitaifa katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam na baadaye kufuatiwa na baraza la Eid ambalo litakalohudhuriwa pia na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Uongozi na wafanyakazi wa Clouds Media Group unawatakia Waislamu wote na Watanzania wote sikukuu njema ya Eid al-Fitri. Eid Mubaraka. Asante sana, nashukuru sana, na hivi ndivyo ambavyo tunasonga mbele tena pamoja katika Clouds Habari, na mimi naitwa Harris Kapiga. Naendelea kukuambia kwamba licha ya wazazi wengi wenye watoto wenye mtindio wa ubongo kukata tamaa juu ya ustawi wa watoto wao, imebainika kuwa watoto wenye matatizo hayo wana uwezo mkubwa wa kufanya kazi kama wakipewa nafasi. Azize Kindamba ameandaa taarifa inayosomwa na Doto Bahem.
Mike maarufu kama John Cena ni kijana mchapakazi kweli kweli. Licha ya tatizo la ulemavu wa mtindio wa ubongo alilonalo, haimzuii yeye kuchapa kazi. Chuo cha ufundi stadi VETA kimeandaa programu maalumu ya mafunzo kwa watu wenye ulemavu wa mtindio wa ubongo, ambapo mbali na Malik, zaidi ya vijana wengine watano tayari wananufaika na mafunzo hayo. Kijana huyu Said Abdul ni miongoni mwa vijana hao, anaelezea namna wanavyonufaika na mafunzo hayo.
Tunatengeneza vitu mbalimbali, tumetengeneza ngao, tumetengeneza meza ya kukunja maua.
Abdul anasema kutokana na mafunzo wanayoyapata amefanikiwa kubadilika sana kitabia, na hapa anatoa wito kwa wazazi wanaowafungia watoto wao ndani.
Waleteni tuwafunze, watufunze Alafu tuone mafanikio yetu yakoje. Shona. Mafanikio yetu makubwa sana kwamba kuna kipaji kilichojificha ndani kwa ndani.
Kintu Kilanga ni mwalimu wa vijana hao, anaelezea namna ambavyo wanawapokea vijana hao.
Kuna chombo ambacho sisi tunakuwa tunamtaka mtoto au kijana awe anafanya kitu ambacho sisi tumekusudia akifanye pale. Sasa akiwa anafanya, sisi ndo tunamgundua huyu mtu anafundishika au vipi.
Kuwafundisha vijana hao kuna changamoto nyingi, lakini pia kumekuwa na burudani aina yake.
Mwanafunzi wangu mmoja, yani kompyuta ile ikafanya kazi juzi tu, yani anachukua eti anapanda achukue sabuni, kavunja kompyuta. Sasa unaweza kuja wewe unaweza ukapaniki ukamfukuza yeye.
Ni vijana ambao wamewezeshwa na hatimaye wameweza. Ni vyema basi kila mmoja wetu akatambua umuhimu wao katika jamii.
Asante sana Aziz Kendamba pamoja na Doto Bahem. Hakuna kiumbe kilicholetwa duniani kisichokuwa na maana. Kila mmoja ana nafasi ya kwake. Kwa hiyo wazazi wote wenye watoto wenye mtindio wa ubongo, tusiwafiche watoto wetu. Tukiachana na habari hiyo, Operation Ondoa Omba Omba ambayo inafanywa na serikali jijini Dar es Salaam yenyewe imekuwa ikikusanya watoto na kuwaweka kwenye makao ya watoto Kurasini kwa muda wakati wakisubiri kuunganishwa na familia zao. Ungana na Rachel Chizoza, yeye ambaye ametembelea makao hayo katika habari yake ambayo inasomwa na Rachel Chizoza, habari yake ifuatayo.
Ni haki ya kila mtoto kupata elimu.
Sasa kaeni katika mkao wa kufanya hiyo kazi pamoja.
Lakini kwa watoto hawa haki hiyo wamekuwa wakiikosa. Beatrice Mgumilo ni mlezi kiongozi katika makao ya Kurasini jijini Dar es Salaam, ambaye anaeleza hatua wanazozichukua baada ya kupokea watoto kutoka mtaani.
Tuliwaseparate kwanza, tukawapeleka hospitalini kupata vipimo ili kujua afya zao, tukabaini wenye matatizo na mara moja wale wenye matatizo wameshaanza matibabu, wameshafunguliwa mafaili yao.
Unajua, watoto wengi wanaotumika kuomba barabarani huwa hawatumiwi na wazazi wao.
Mtoto anasema mimi nimechukuliwa sijui na shangazi au huyu aliyenichukua sio ndugu yangu. Kwa hiyo tulichokigundua sisi ni kwamba kumbe wengi wao hawa watoto sio mzazi wa kumzaa.
Mara nyingi watu wanaojishughulisha na uombaji wamekuwa wakifikishwa katika mahakama ya jiji. Afisa ustawi wa jamii manispaa ya Ilala, Francisca Makoe, anaeleza changamoto iliyopo kwenye hukumu zinazotolewa.
Hakimu anaweza akafanya fine na kifungo, lakini mara nyingi kifungo kinakuwa cha nje. Sasa changamoto anapokuwa amepewa kifungo cha nje, ndio wale wanaotusumbua tena wanarudi wakati ule ambao sio wa kazi.
Watu wengi wanaojihusisha na kuomba wanatoka wilaya ya Bahi mkoani Dodoma, huku wakiwemo ombaomba wa msimu kutoka Mbagala, Kipawa na Kigamboni.
Asante sana Rachel Chizoza pamoja na Mahija Zayumba. Kampuni ya Msama Promotions yenyewe imetoa msaada wa vitu mbalimbali kwa vituo 6 vya watoto yatima jijini Dar es Salaam wenye thamani ya shilingi milioni 7.5. Jerome Risasi ameandaa taarifa inayosomwa na Tamimu Adamu.
Ni nani asiyetamani kuona watoto yatima na wale wanaoishi kwenye mazingira magumu wanaishi kama jamii zingine? Wote kwa umoja wetu tunapenda kuona watoto hao wanapewa haki zao za msingi ikiwemo kupata malazi, elimu, afya bora na kupata upendo wa wazazi. Hakika wote tunatamani iwe hivyo, lakini malengo mengi yanashindwa kutimizwa kutokana na baadhi miongoni mwetu kutokuwa na moyo wa kujitolea. Katika kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri, kampuni ya Msama Promotion inatoa msaada wa vitu mbalimbali kwa vituo 6 vya watoto yatima jijini Dar es Salaam wenye thamani ya shilingi milioni 7.5.
Sikukuu yoyote lazima watoto wafurahi. Kwa hiyo watoto yatima hawa nikaona na wenyewe wafurahi, waungane na watoto wenzao katika kipindi hichi cha sikukuu, wakifurahi, wakila chakula, wakila pilau, wakila ubwabwa, wakinywa soda, wakinywa juisi, machapati, mandazi, yani wale kwa raha zao.
Nini wito wa mkurugenzi huyo kwa wamiliki wa vituo hivyo vya kulelea watoto?
Ninaomba sana msaada huu utumike hasa kwa watoto, usiende kwenye malengo mengine. Watoto wale wafurahi, ni lengo la msaada huu kwa ajili ya watoto yatima.
Na huu ndio wito wa wamiliki, walezi na watoto waliopokea msaada huo kwa niaba ya wenzao.
Kama sio kwamba ni milionea, hapana, isipokuwa ni mtu tu wa kawaida na ana kipato kikubwa sana kushinda ambao wana vipato vikubwa.
Lakini ameona kwamba kuna ulazima wa kuwasaidia hawa watoto.
Wewe uliopewa na yule alionyimwa wote mlipewa na mtu mmoja. Kwa hiyo wewe uliopewa uwasaidie wale ambao walionyimwa.
Zimebaki siku mbili kwa Waislamu nchini kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri. Shime kwa wale waliofunga wasisahau kutoa swadaka kabla ya kuswaliwa Idi, insha Allah.
Asante sana Jerome Risasi pamoja na Tamimu Adamu. Kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Kama ilivyo kawaida, mwewe jicho lake huwa linaangalia hapa na pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna kitu kizuri kinasemwa na kibaya pia kinasemwa kwa ajili kiweze kuwa kizuri kabisa. Twende tuungane na jicho la mwewe.
Hii ni gari moshi au gari ya kawaida? Jamani, mjibuni mwewe basi, maana hiki anachokutana nacho kimempa maumivu makali ya kichwa, yaani kichwa kinampasuka mwewe kwelikweli. Hebu tazameni gari hili, tazameni wenyewe taratibu. Mmeuona huo moshi? Mmeuona eh? Huo moshi unatoka kwenye gari jamani, sio jiko la kuni. Sasa mwewe anakuuliza wewe, mmiliki wa gari hili, hivi unalazimishwa kumiliki gari wakati huna uwezo wa kulihudumia? Au unatafuta kiki tu uonekane na wewe ni mmiliki wa gari wakati unahatarisha maisha ya wenzako? Ona sasa unachowafanya wenzako na moshi wa hovyo hovyo wa kigari chako. Oneni wenyewe, mtaa mzima umechafuka kwa moshi wa gari la bwana huyu asiyependa afya za wenzake. Tazameni wenyewe hali ilivyo. Mwewe anakushauri bwana, wewe peleka gari lako garage mara moja, na kama umeshindwa kulihudumia basi egesha tu, wala usione haya. Ndiyo, usione aibu ndugu wewe, egesha tu gari yako hadi pale ambapo utakapopata hela ya kulipeleka garage. Mwewe amekuonyesha bwana wewe, bila shaka utaufanyia kazi ushauri huu. Na baada ya kukuonyesha, mwewe anaruka zake huyo.
Haya bwana, hilo ndilo jicho la mwewe. Hii ni habari Clouds. Punde tutakuwa sote kwa habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.